Dewji alisema nimetenga fungu la kutosha. Kwa hiyo hawezi kutoka hadharani alafu akatoa sentensi ya uongo, lakini yeye ndo mwenye hii Simba.
Yaani Mo ndo Simba, Simba ndo Mo.
Sasa anaachaje kutoa hela? Yaani tuashumu wewe ni baba mwenye nyumba, yaani unaachaje kutoa hela kwenye nyumba yako? Unataka nani akatoe hela? Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango ndani ya timu yetu inakwenda vizuri kweli kweli. Mpaka sasa tumeshafanikiwa kuachana na wachezaji kadhaa ambao tulikusudia kuachana nao, na kila mmoja ameondoka kwa amani kabisa ndani ya klabu yetu ya Simba. Hakuna mwenye manunguniko wala hakuna anayedai chochote. Kila mmoja sasa anakwenda kuangalia maisha yake mapya. Bado mchezaji mmoja ama wawili hivi tunamalizia taratibu zao za mauzo, na baada hapo tutakuja kutoa taarifa kitu gani kimekamilika. Wachezaji ambao tunakusudia kuachana nao tayari tumesha kubaliana nao kila kitu huku. Kwa hiyo imebaki nafasi ya mchezaji kukubaliana na timu yake mpya huko. Wakishakubaliana, maana yake tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya biashara na kutoa taarifa. Kwa hiyo ni kati ya wawili ama watatu tu hivi. Kwa hiyo hiyo ndio status ya thank you. Baada hapo linakuja eneo nyeti ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, nayo ni sehemu ya welcome, kwa maana ya utambulisho wa wachezaji wapya. Tunakusudia hadi kufika mwisho wa mwezi huu wa 7 tutaanza rasmi kutambulisha mashine moja baada ya nyingine. Taarifa ni kwamba wachezaji wote ambao tulikuwa tumedhamiria kuwasajili tayari tumesha wasajili, na ninavyozungumza nao hivi sasa wanajiandaa kuja Tanzania kwa ajili ya kwanza, kwa ajili ya utambulisho, lakini pili vipimo vya afya, na tatu kwenda kujiunga na timu kwa ajili ya kuanza pre-season. Shauku ya wanasimba bado ni kubwa kweli kweli. Na mwingine anakwambia hebu tangazeni hata mmoja basi. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu wanasimba wa relax. Hatuwezi kuwa wajinga wa kiasi hicho eti hakuna usajili unaoendelea ndani ya klabu yetu. Na ni watoe hofu vile vile, maneno yamekuwa mengi hapa, Simba wasajili kwa sababu hakuna hela, kwa sababu sijui Mo hajatoa hela, kwa sababu sijui kitu gani. Kwanza kwenye hotuba yake Mohamed Dewji alisema nimetenga fungu la kutosha. Kwa hiyo hawezi kutoka hadharani alafu akatoa sentensi ya uongo, lakini yeye ndo mwenye hii Simba.
Yaani Mo ndo Simba, Simba ndo Mo.
Sasa anaachaje kutoa hela? Yaani tuashumu wewe ni baba mwenye nyumba, yaani unaachaje kutoa hela kwenye nyumba yako? Unataka nani akatoe hela? Sijui umeelewa Tobi.
Sahihi kabisa, lugha nzuri.
Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kawaida tu. Yaani kama Mo atoe hela na ndio mwenye Simba, nani aje atoe? Kwa hiyo ni maneno ya watu ambayo hayana tija yoyote, yenye lengo la kutaka kuzua taharuki. Ukweli ni kwamba Mohamed Dewji anatoa fedha ya kutosha kwenye usajili na usajili umeshafanyika mpaka sasa. Si chini ya
Kuwa na kaba sasa. Kuwa na kaba.
wachezaji wa ndani, asilimia kubwa usajili wake tayari umeshakamilika. Wengine wapo timu ya taifa, kwa hiyo tunasubiri wamalizane na mipango ya CHAN tuje tuwatangaze. Na wachezaji wa nje vile vile na wenyewe usajili wao unakwenda vizuri. Wachezaji kadhaa tumeshapata kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nasubiri muda wa kuwatambulisha. Utafika muda tutawatambulisha na wanasimba wote watafurahi. Ni kweli tunahusishwa na, kwanza hatuna raha kipindi cha usajili.
Kuchanganyikiwa.
Yaani unaamka asubuhi kwa ajili ya kuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa.
Unapata hueni ukilala tu. Ukiamka asubuhi, yani namna ambavyo tunaandamwa. Tunaandamwa kwa namna tatu. Kila mchezaji tunahusishwa naye sisi. Yaani utafikiri tunatengeneza jeshi la kujenga taifa. Najua ndio mnachuaga watu wengi kwa sababu ni swala la kujenga taifa. Haya, hilo eneo la kwanza ambalo linatuchanganya.
Kwa unaamka asubuhi unasikia sijui Simba ameanza mazungumzo na mchezaji kutoka Senegal. Haujakaa sawa, Simba ameshakamilisha usajili wa mchezaji kutoka Burkina Faso. Haujahema vizuri, Simba ameanza mazungumzo na mchezaji kutoka Ivory Coast. Yaani unachanganyikiwa, huyu Simba anazungumza na kila mtu, inakuwaje? Hilo eneo la kwanza ambalo linatuchanganya. Eneo la pili ambalo tunachanganyikiwa wana Simba, unasikia mchezaji fulani anatakiwa wa Simba, mchezaji fulani anaondoka Simba, fulani anatakiwa na Simba, fulani sijui umeelewa eh? Ni eneo jingine ambalo vile vile linatuchanganya. Eneo la tatu linalotuchanganya, Simba hawana hela ya usajili.
Sasa unahusishwaje na
Sasa tumeanza mazungumzo na mchezaji na hatuna mpunga, tunataka kumlipa nini?
Haiwezekani.
Nywele au figo?
Haiwezekani.
Kwa hiyo inachanganya namna hiyo, na ndio maana mimi napenda kuambia wana Simba kwamba kwanza watulie, yaani ndio jambo la msingi, yaani wenyewe wa relax, watuachie kila kitu, sisi tutawapa taarifa rasmi. Tuna vyanzo vyetu vya habari ambavyo ni vyanzo rasmi vya klabu. Jambo likitimia tutawapa taarifa. Tuna kwenye kuhusishwa na wachezaji wengi wengi huwa ina dhana mbili ndani yake. Dhana ya kwanza ni kutaka kuwatia watu pressure. Unatajiwa mchezaji kwamba Simba anakaribia kumsajili, alafu baada ya muda Al Hilal imeingilia dili la Simba, haujakaa sawa sawa, Zamalek wanamchukua mchezaji wa Simba, mtu uko na aya na tumemkosa.
Mkwaje?
Hilo ni dhana ya kwanza ya kutaka kuwapigisha watu shoti na kuwapa pressure. Dhana ya pili ya tetesi kuwa nyingi ni kutaka kumpandisha thamani mchezaji husika, aonekane na gharama kubwa, thamani yake iongezeke, klabu iextend budget yake kinyume na ambavyo ilikuwa imepanga. Kwa hiyo iko namna hiyo, wahuni wanachezesha biashara. Umeshawahi kuhudhuria mnada? Siku hizi sionioni sana.
Ipo hata njia ya kwetu ile Swahili
Kuna ile mnada mtu amekaa juu anachukua shati 1,000, 2,000.
10 mara ya kwanza. Mtu anatoa, mwingine anatoa 2000.
Sasa kuna mtu ananyosha lete 3,000 hiyo. Umeona? Ukisema 3,000 kuna mtu anaandika 4,000. Kumbe wewe 4,000 hata sio mnunuaji, anakupigisha shoti wewe ili uongeze bei. Kwa hiyo anasema 5,000. Umeona? 5,000. 5,000 wa kwanza, 5,000 wa pili, 5,000 wa tatu. Afu na mhuni anaibuka huko 6,000 hiyo.
Kumbe ndo inavyokuwa hivyo.
Ndio biashara ya wachezaji ilivyo siku hizi. Kwa hiyo mchezaji anapewa jina, anapampulishwa na nini, watu wanajaa, wanakwenda kununua huyo mchezaji husika. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa sisi ni watu madhubuti na makini, tunajua kitu gani ambacho tunakifanya. Kuhusiana na Elie Mpanzu, hili ni eneo ambalo wanasimba hawapaswi kuwa na wasiwasi nalo hata kidogo. Mpanzu bado ana mkataba na Simba Sports Club na hauzwi kwenda popote. Lakini kama kuna mtu anataka kutikisa kiberiti, anataka kumnunua Mpanzu, sisi wala hatuna mashaka. Haujawahi kuwa utamaduni wetu sisi kuzuia mchezaji asiondoke, aje alete fedha inayotakiwa kulingana na mkataba wa Elie Mpanzu. Akileta hiyo fedha, sisi tunamwachia, wala hatuna mashaka na hilo. Hakuna mwenye huo uwezo, na ndio maana tunazungumza kwa confidence ya hali ya juu kweli kweli. Sitaki kuitaja kwa sababu ni jambo la kimkataba, lakini kama kuna mtu anahisi anaweza kustua umasikini wake, aje aulizie bei ya Mpanzu. Mpanzu not for sale. Not for sale kwa sababu Mpanzu ndio juzi serikali imezindua dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 50. Sasa Mpanzu ni dira ya Simba ya maendeleo kwa msimu unaokuja. Ni mchezaji ambaye mpango wetu wa kimaendeleo wa Simba umeangukia kwake Elie Mpanzu. Yeye ndiyo ambaye tunamtegemea kuongoza na kutengeneza silaha zetu za maangamizi kuelekea msimu unakuja. Sasa mchezaji ambaye ameshakuwa ndio epic center yako ya maendeleo na mafanikio, unawezaje kufikiria kumuuza? Ama nakumbuka Mpanzu hatujampata kiwepesi, kwa hata kuondoka kwake Hakuwezi kuwa kwa wepesi, na namna hata ya kuvunja mkataba wake.
Eh? Unacheka kaka. Eh? Mbona unacheka kaka?
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu.
Waache kujifurahisha na kufurahisha watu wao. Tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa saba tutaanza rasmi kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao almaarufu pre-season. Tunategemea wachezaji wale ambao tunaendelea nao wote watakuwa wameshawasili Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kambi hiyo, na wale wote ambao tumewasajili tunategemea kwa asilimia kubwa watakuwa wameshawasili kwa ajili ya kuanza pre-season yetu. Pre-season yetu tutaanzia hapa nyumbani kuwekeka miili sawa sawa, na baada hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi. Nadhani mpaka tunakuja kuzungumza hapa kwenye Simba TV ijayo tutakuwa tayari tumeshapata confirmation ya nchi gani tunaelekea. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba nzima ya kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao. Ni mwisho wa mwezi huu wa saba, wachezaji wote watarejea katika kambi yetu ya pale Mbweni, na tutaanza maandalizi madogo madogo hapa nyumbani. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuweka kambi yetu.